Zuru mimi kupendwa sitaki, nataka mimi niwe huru. Riziki mafungu saba.
Mambo?
Poa, mzima?
Mzima. Ah, Chambala yupo?
Hapana, ameenda kazini.
Ameenda kazini?
Eh.
Ila ni mzima kabisa.
Eh, ni mzima.
Mzima kabisa.
Mzima.
Na kazini kaenda.
Na kazini kaenda, na mimi ndo mkeo, ni mzima.
Haya basi sawa, ila ni mzima kabisa.
Kwani kuna nini?
Ah, hamna. Ah, basi okay poa.
Ah, karibu tena.
Ah, sawa.
Ah, uwe na safari njema.
Ah, asante shemeji.
Ah.
Mume wangu, mbona uko hivyo? Tokea tumehama kule, hutaki kuongea na mimi. Ukitoka kazini hata chakula hauli. Kama msamaha si nimekuomba, nisamehe yaishe. Basi kama hutaki kuongea na mimi, basi naomba niende kwetu. Sasa kama hutaki kuongea na mimi nifanyaje? Naomba niende kwetu. Mume wangu, njoo basi tuongee.
Ilibidi tu nijiongeze, nilisha pia na nijipongeze, maana yamekwisha. Mpofu moyo wangu ulishindwa ona, ukuandikwa kwangu limenikaba nali. Hukupenda sababu, moyo umeupa ghadhabu, tena bila sababu, moyo umeupa maumivu. Mimi sio ex mwenye machafu maneno, ukinitusi
Siku hizi mbona sikuoni? Alafu simu zangu hupokei, nikituma meseji haujibu. Tatizo nini?
Kule nilipokuwa nimekaa sasa hivi nimehama, nipo hapo kwa anti hapo tu kati. Alafu kuhusu simu niko busy sana, kwa hata ule muda wa kushika simu na kupo sina.
Sawa, lakini sasa hata muda ambao unatuma meseji unashindwa hata kujiongeza ukanijibu kwamba uko bize na kazi, mimi nikapata kuelewa nisikusumbue. Kweli ubize gani mamangu? Au ushaikuwa ndani tena na mtu mwingine?
Hapana kipenzi, sijawekwa ndani. Kuhusu SMS kutokuokota simu zako, naomba unisamehe kipenzi changu.
Mbona shemeji kasimama na mwanaume na kwenye position ambayo ni ya kimapenzi kabisa? Sitaki kuamini yale maneno yanayosema kwamba shemeji yangu ni malaya. Mbona sasa nayaona kwenye macho yangu? Ina maana shemeji yangu ni malaya kiasi hiki na hana hata aibu, anasimama barabarani? Hapana, ngoja nifanye uchunguzi, na kama ni kweli anafanya hii michezo, basi haraka iwezekanavyo lazima tuchukue hatua.
Labda nifungue Twitter na Facebook uone meseji zao, pengine uta
Sasa inakuwaje? Maana hapo ujue mimi sielewi, ujue niko taabani hapa, yaani hapa nina njaa hatari, alafu njaa yangu naijua.
Kuhusu kuja kwako usijali, subiri nifike tu hapo nyumbani nikajiandae, afu nimwage na anti, alafu mimi nakupigia simu nakuja.
Kwa nini tusiongozane alafu mimi nikakusubiri tukarudi yote?
Anti atajisikia vibaya kipenzi.
Mimi hata niona sasa kuona tu utaingia ndani utafanya mazingira yako utatoka, mimi utanikuta kwa nje sehemu nimekaa.
Amna, we nenda kwako, mi naenda pale, kuna kazi kama kuosha vyombo nimsaidie, kwa sababu hata kama nikimwaga asijisikie vibaya. Then nakuja kwako, mambo mengine yataendelea mwenyewe nimekumisi.
Kweli?
Eh.
Kuna mgonjwa kweli au ndo ananisema maana watoto 2000 unajua wenyewe ni mazungumzo kibao ujue.
Kweli yupo mgonjwa kweli.
Siamini, siamini. Yaani hapa kama nitakubali nikishingo upande tu maana kuelewa sana ujue.
We nenda nyumbani, mi nakupigia simu nakwambia kwa nakuja hapa nikaoge nikajiandae, kwa sababu hizi nguo toka asubuhi ninazo.
Ah.
Eh.
Sema hivyo hivyo tu si wangu kwa hiyo issue sio nguo, eh? Issue sio nguo mwenyewe si unaelewa ukifika ghetto kuna mazingira gani? Kuna nguo zako umeziacha kule.
Utawala tu. Sawa kipenzi.
Au vipi? Vipi kusindikiza
Sindikize tu mpaka hapo, alafu narudi.
au vipi?
Yeah.
Baridi fresh.
Labda nifungue Twitter na Facebook uone meseji zao, pengine utapata wivu wa mapenzi. Usinitese, usinitese, maana nimekuwa nyama baridi, umeniweka kwenye jokofu.
Oh, nani Chambi Chambala.
Ah, naambia kama mkubwa.
Vipi ndugu yangu?
Kama kawaida.
Naona long time ago my man.
Eh, mwanangu, naambia kama kawaida bwana.
Waje hapo. Sawa.
Shwari bwana.
Sema nini mwanangu?
Eh.
Umguu umetoka kwako muda si mrefu.
Ah, acha bwana.
Ya mwanangu.
Ah, nilikuwa nimetoka mara moja, nilikuwa huko juu.
Mm.
Lakini sasa hivi ndo naelekea mitaani sasa hivi, naelekea huko pale.
Ah, okay. Ah, vipi lakini upo salama kabisa?
Mimi nashukuru Mungu.
Ah, nimeingia pale nimemkuta shemeji, sema nikuja kukuuliza. Nilikuwa nimesikia kama ulipata matatizo kidogo, ulipigwa afu.
Da, eh, mwanangu, kuna matatizo nilipata kidogo majanga hivi kidogo fulani hivi.
Ah.
Nilikuwa nimepigwa kidogo, nimeumizwa kidogo.
Da, kweli ila uko fresh.
Kwa kweli sasa hivi naendelea vizuri.
Mm.
Kwanza nimepona kabisa, ni kama unavyoniona. Sasa hivi niko poa kabisa hivi.
Ah, naona. Anisafiri kidogo, nikarudi.
Ndio.
Nilivyorudi tu nyumbani nikapata taarifa ulikuwa umepigwa.
Mm. Ah, ah.
Sasa nikasema ngoja niingie umkwako pale, ndo nimetoka sasa hivi nikamkuta, nitaka nije nikujulie yale, nikamkuta kuna mwanamke pale, nikamkuta akijitambulisha kuwa mkeo.
Mm.
Then yani ile sikutaka ni mambo mengi sana sasa, ndo nikanatoka kwa bahati nzuri nikaja nikakutana nawe njiani. Na ulifuatilia kwamba chanzo ni nini?
Ah, kiukweli wale watu mimi sijawafahamu mpaka leo hii. Yaani walivamia tu watu ambao mimi siwafahamu, wakanipiga pale wakaniumiza, lakini cha ajabu zaidi yaani walinipiga hawakunichukulia simu wala waleti.
Mm.
Umeona, lakini vitu vyangu vyote vilikuwa nipo navyo sawa.
Ah. Ndo ukaa kutafakari chanzo kilikuwa ni nini?
Ah, mpaka sasa hivi bado sijafahamu, lakini nadhani nitajua tu huko mbeleni.
Ah, ukishtaki mahali popote.
Ah ah, yaani siwezi nikaenda kushtaki kabla sijafuatilia. Kwa lakini mimi nakushukuru sana ndugu yangu kwa kuja kunijulia hali.
Ah. Ah. Wewe mimi ndugu yangu, yani wewe mimi ndugu yangu, yani ile kufa kupona.
Mm.
Maana nikasema wasombe, yani ile sio good kumuona mwanetu amenini amepata matatizo ameumia, ikawa nini ndo yani nikadondoka.
Nashukuru sana. Ndio.
Sema kama uko fresh, uko salama.
Mm. Mimi niko vizuri kabisa.
Good luck my man.
Poa poa, God bless you.
Nani chamba cha Mbezi.
Nakubali kama mkubwa.
Ah, sawa.
Poa poa. Basi tutasomana ndugu yangu.
Haina noma hapa.
Ngoja mimi niingie mitaani mara moja.
Ah, baridi mimi ngoja nifikie hapo kwa wanangu hapo.
Naingia huko. Au sio?
Mapenzi
Nikapiga story mbili tatu.
Haina noma.
sitaki,
Baridi mwanangu tutasoma.
Poa poa.
najiuzuru mimi, kupendwa sitaki, nataka mimi niwe huru. Riziki mafungu saba, anayegawa ni Maulana, punguza dharau kujigamba, kuna siku ya
Mama Neema, yaani imekuwa bahati sana tumeonana.
Niambie.
Haya mambo anayofanya huyu shemeji yangu sio mazuri, yanasikitisha sana.
Mambo gani tena shemeji?
Ni huyu mke wa Chambala. Can you imagine, nimemkuta yuko njiani kule amesimama na mwanaume.
Huyu mke wa Chambala?
Hey, hana hata mwezi, lakini nimemkuta amesimama na mwanaume huko barabarani. Eh?
Yaani mimi mwenyewe shemeji nisiwe mnafiki wala nisiwe muongo.
Mm.
Ishu kama hizo pia mimi mwenyewe juzi kuna jirani yangu mmoja naye aliniletea akaniambia huyo wifi yako ana wanaume wengine huko nje hajatulia. Mimi nikaona labda ni muongo, ila kwa vile umethibitisha wewe mwenyewe kwamba umemkuta, sasa naanza kuamini.
Mm. Mm. Yaani haya mambo mi nashangaa, hana hata mwezi mmoja tangu aolewe na Chambala, lakini bado anarukaruka. Shida ni nini? Hmm?
Yaani hapo shemeji, sasa tunafanyaje?
Tutushauriane shemeji yangu, kwa sababu kama ni kuongea tushaongea. Sasa mimi kama kaka mtu, mimi nitasema nini kingine zaidi?
Sasa labda hapo hivyo ufanye hivi kitu kimoja shemeji, hebu kaa na mdogo wako chini, jaribu kumuelewesha, kaa naye umueleweshe, maybe anaweza akakusikiliza, kwa sababu kama unakumbuka kipindi cha nyuma nilikwambiaga pia nilijaribu kukaa naye chini mimi nikamwambia zile issue alizokuwa anafanya na nini, akawa hataki kunisikiliza, lakini ulivyoenda kujaribu kuongea naye kweli akabadilika.
Mm. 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 Mm.
Hebu jaribu kukaa naye tena chini kwa hili, pengine anaweza kukusikiliza wewe.
Mm. Mm. Sawa, huo ni ushauri mzuri, nitaufanyia kazi.
Yaani
Mm.
sawa, yaani natoka huku inaingia huku,
Hey, inachanganya sana kwa kweli. Kwa nini hataki kutulia eh? Mwezi mmoja tu.
inasikitisha sana. Yaani mwanamke nini anakosa? Hmm?
Anakosa mdogo wako ambacho hana, anaenda kuhangaika huko nje.
Bila shaka Manema, nitafanya hivyo, nitaongea naye, nitamkalisha chini, nafikiri kila kitu kitaenda sawa.
Sawa.
Sawa na baadaye.
Mapenzi sitaki, najiuzuru mimi, kupendwa sitaki, nataka mimi niwe huru. Riziki mafungu saba, anayegawa ni Maulana. Punguza dharau kujigamba, kuna siku ya